Kutoka tamasha jana na leo, matamasha yote kwanza yamemalizika vizuri salama. Tamasha la leo mi naweza nikasema kwenye mpangilio wa ma DJ wametisha sana. DJ Mami kutoka Wasafi FM, sio kwamba yuko nyumbani, hapana, ila ametisha sana. Ali B wao kafanya watu wamefurahi muda wote, walikuwa na hype nini, ndio kitu ambacho nimekiona pia hicho kikubwa sana. Lakini time management kidogo ilikuwa ni changamoto. Naona kama wenzetu walikuwa na mambo mengi sana afu akashindwa kuyapangilia, kwa sababu unajua kesho Jumatatu na hivi tunavyoongelea ni saa 6 kasoro. Kwa ndio maana umeona leo kipindi cha pili mashabiki wengi walikuwa wanaondoka kwa sababu mechi imeanza saa 3:15. Kwa hilo naona kidogo limetia doa kwa Jumatatu na, lakini tamasha limekuwa sana kuanza. Ni mengi ambayo alikuwa yamefanyika ambapo wangeweza kwa sababu kesho kazini. Lakini all in all, bila shaka wananchi wamefurahi kwa sababu leo ilikuwa ni siku yao, tukio kubwa limekamilika. Yeah, hivyo.
Vikosi vya Young Africans cha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ukijumuisha timu yao nzima unaionaje?
Of course, Young African wameboresha, hawajabomoa. So hamna kitu kipya, na katika maingizo yao nadhani ni ile fullback ya kulia ni Baka au Boka. Yeah, nilikuwa natamani sana nione yeye akiwa na defend ukoje, lakini akienda mbele ni mchezaji mzuri sana. Ndio mchezaji pekee ambaye nimemwona leo kafanya vitu vingi. Pacome ameendeleza tu ubora wake wa siku zote, Aziz Ki, ingawa ndugu zetu leo tumegundua kwamba watu wasipokuwa pungufu hamna shughuli, kwa sababu ilibidi watu watolewe wapewe kadi nyekundu. Hii mechi ni mechi ya kirafiki. Mimi nimeshangaa sana kwa mwamuzi, dakika 48 mtu kaumia, unampa second yellow card. Nadhani haikuwa necessary, kidogo imepunguza ladha ya mpira. Mimi kama mwana Simba ukiniuliza nitakwambia hivi, bila kadi nyekundu Yanga asingeshinda leo, kwa sababu ameharibu ladha ya mpira. Kulikuwa hakuna ule ulazima kumpa mchezaji kadi nyekundu kwa sababu kaumia, regardless alikuwa anaweza kuweka stopwatch. Kwa nadhani refa kidogo alikuwa na mapungufu ambayo amefanya mchezo kuutia doa. Mimi mwananchi yote akitamba nitamwambia hivi, umeshindwa kufunga na wachezaji waliokamilika mpaka ibidi wapewe kadi nyekundu. Umeona, which it was unnecessary. Bora
Wamekutana na kitu ambacho hawakukitarajia.
yes, naweza nikasema hivyo. Mashabiki wengi tuliokaa pale, mimi nimekaa na mashabiki wengi sana wa Yanga. Wengi walijua leo wanapigwa mtu goli 5, 6, 7, lakini kilichotokea ndani ya uwanja ikawa tofauti. Lakini pia ndugu zetu wajaribu kunanilii. Siku zote nasema usipende kushutumu wachezaji. Yaani nimeona kipindi cha kwanza mashabiki wengi wanaanza kupoint sijui nani atoke nani atoke, afa hii ni bonanza. Mwalimu anajaribu kuwapa nafasi wachezaji wote wacheze. So sio muda wa kupoint huyu, matokeo ni matokeo tu, mwisho wa siku tarehe 8 kuna mechi kubwa. Kwa mwalimu hawezi kuriski kila kitu. Ila uliona mapema tu dakika 20 watu wanaanza kupoint out wachezaji watolewe na kila kitu na vitu kama which is, it was not good. Kwa hiyo kama mpenda mpira nimesema mechi ilikuwa nzuri, kipimo sahihi kwa Yanga Afrika, wajiandae tarehe 8, ubaya ubwela lazima ufanyike. Tumetoa funzo kubwa sana namna gani matamasha yatakiwa yafanyike.
Yaani Yanga wajiandae wao tarehe 8, sio nyinyi.
Sio sisi tushamaliza. Yanga wajiandae ubaya ubwela. Na jana nilisema tarehe 8 tunamkunguta huyu mtu hapa, afu watu watuamini. Kwa hichi tulichokiona leo, tarehe 8 tunawakunguta. Kwa sababu bila ile kadi nyekundu, defensive work ya Red Arrows, ndio maana hata jamaa walifanikiwa kutufunga na sisi. Jamaa wametulia sana na composure, afu kwenye counter attack wako faster sana. Wasingepata ile kadi nyekundu, watu walikuwa wanatoka na vilio hapa.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.